Umetupata, Watanzania tunalia, baba yetu katutoka, katuachia masikitiko. Ni nani atatushaurie? Ni nani atatuongoza? Baba yetu katutoka, katuachia.
Sisi kama Wanamtwara tumeamua kuienzi siku hii kwa kufanya kazi. Tulianza na usafi asubuhi katika hospitali yetu ya Ligula hapa makao makuu ya mkoa, lakini na wilaya zote wamefanya hayo. Lakini mchana huu tumeona tukutane tufanye zoezi lingine kubwa la kuchangia damu kwa ajili ya ndugu zetu walioko mahospitalini, lakini kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa sababu hatujui siku wala saa tutahitaji huduma hiyo. Kwa namna ya kipekee niwashukuru wale wote ambao wametuandalia shughuli hii mchana wa leo, wakiongozwa na wadau wetu wa maendeleo Pride FM na wale wadau wengine wote, Benki ya Watu wa Zanzibar, wanafunzi wetu na hasa wenyeji wetu wa shule yetu hii ya msingi. Tunawashukuru sana sana sana. Sisi kama Watanzania leo tunaadhimisha miaka 17 tangu hayati baba wa taifa alipotuacha. Ni mara chache sana duniani kiumbe wa Mungu akiaga dunia akawa anakumbuka kwa namna hii, lakini sisi kwa miaka 17 mfululizo na tutaendelea kwa miaka mingine ijayo kumkumbuka hayati baba wa taifa kwa kazi nzuri iliyotukuka aliyoifanya katika taifa la Tanzania, lakini katika mataifa mengine ya Afrika na hasa kusini mwa bara la Afrika. Hayati baba wa taifa alikuwa ni kiongozi wa kipekee, kiongozi asiye na makuu, kiongozi aliyewapenda watu wake kwa dhati, lakini kiongozi ambaye alimjua Mungu. Katika maamrisho yake ametufundisha mambo mengi ambayo kutumia matamasha, vipindi vya redio, vipindi vya television, tumekuwa tukipata kumbukumbu sahihi ya hayati baba wa taifa. Na katika shughuli zote ambazo alikuwa akifanya, shughuli yake kuu ilikuwa ni maendeleo ya Watanzania. Alisimama kidete kupiga vita adui ujinga, maradhi na umaskini, jambo ambalo mpaka leo serikali zote zilizofuata zinalitekeleza na sisi hususan Wanamtwara tunatekeleza. Lakini siku zote alikuwa analiombea mema taifa hili na mataifa yanayotuzunguka. Na nikumbuke usemi wake wa kusema siku zote, ukiona nyumba ya jirani yako inawaka moto, basi kimbia uende ukazime. Maana yake ni nini? Kama usipodhibiti moto ule, ina maana utahamia na kwako na wewe utaonja madhara yake. Ndio maana katika kipindi kirefu baada ya uhuru aliwekeza sana katika kutoa msaada mkubwa kwa harakati za jirani zetu ili waweze kupata uhuru. Wakati mwingine watu wengine wanatubeza Watanzania, miaka hii ya uhuru imekuwa ni mingi, lakini hatujaendelea. Nafikiri wakilikumbuka hilo na maendeleo ambayo tunayo sasa kama taifa, ni watu wa kupongezwa sana, kwa sababu tulikuwa na upendo kwa taifa na mataifa mengine. Ndugu zangu Wanamtwara, leo tuko hapa tumeungana pamoja kuchangia damu salama. Jambo hili ni jema mno. Mahitaji yetu ya mkoa kwa mwaka akiba ya damu ni chupa 7,000. Katika harakati zetu kwa miaka yote tumekuwa tukienda mpaka chupa 5,000 au wanaita wenyewe lita au nusu lita, lakini mahitaji kwa maana ya tarakimu ni 7,000. Pamoja na kwamba tunafanya vizuri, lakini niseme haitoshi. Changamoto tumezisikia. Tunalo jengo, tunao watumishi wenye vifaa vya kisasa kabisa. Natumia hadhira hii niwakumbushe, tujitoe, tusiliache jambo hili mikononi mwa vijana wetu.
Na sisi wazazi katika maeneo mengine yote ya mkoa lazima tujitoe tuhakikishe kwamba tunachangia damu. Nimekuwa nikiongoza zoezi hili tangia nilipokanyaga hapa Mtwara. Naomba tusiwe na hofu, hayupo yeyote kati yetu anaweza akatolewa damu wakati damu yake haitoshi. Kwa hiyo ndio maana tunapimwa, na wakati mwingine tunatolewa ushauri na saa kabla ya wewe kutolewa damu. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wameshatoa toka asubuhi, lakini niwaombe wale wengine ambao bado hawajathubutu kwenda kule wathubutu. Ukitoa wewe umeokoa kizazi, umeokoa familia yako, umeokoa jirani yako, umeokoa rafiki yako, lakini umejiokoa na wewe mwenyewe. Katika dunia hii ambayo magonjwa yako mengi, ajali ziko nyingi, sisi wote ni wahanga wa damu salama. Kwa hiyo niombe sana tuhamasishane, na kila wakati wenzetu wakituhamasisha tujitokeze kwa wingi, twende tukachangie damu ili tuwe na uhakika wa maisha. Mtwara oye! Damu salama oye! Lakini kwa namna ya kipekee sana niwashukuru vijana wetu wasanii wa shule pamoja na wale ambao wameunda vikundi. Nilikuwa naambiwa leo tuna Wise Nation, lakini tuna Southern Mtwara Southern Band. Mimi nasema wametuelimisha, wametuhamasisha, lakini kubwa zaidi nimeona kazi nzuri ndani yao. Mimi nawapongeza, na sisi kama mkoa tutaendelea kuwasapoti ili kutumia wao tupeleke ujumbe kwa wanamtwara wote, si tu kwa damu salama, bali katika nyanja zote za maendeleo ndani ya mkoa wetu. Niwashukuru sana uongozi mzima wa Benki ya Watu wa Zanzibar, mbali na ugeni wao katika mkoa, lakini wameanza vizuri kujitoa kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wanamtwara, tunaendeleza pamoja yale mapambano yote ya kujiletea maendeleo. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Niseme kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwaunga mkono na kushukuru kwa yale mema ambayo mnayafanya ndani ya mkoa wetu. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu na benki hii iendelee itoe huduma kwa wanamtwara wote na nje ya mkoa wa Mtwara. Niwashukuru sana Pride FM. Kwa kweli mimi siwashukuru leo tu, ninawashukuru kwa kazi zote ambazo mmekuwa mkifanya nasi serikali ya mkoa kila siku. Mmejitoa kwa dhati mchana usiku, pasipo kujali hata kama tuna shilingi au hatuna, kufanya kazi katika jamii. Na hili ndio hasa lengo la wadau kama nyinyi na wengine wananisikia, basi tuendeleze haya mazuri kuwahudumia wanamtwara. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa namna ambayo mnastahili, lakini nasema tufanye kazi bila kuchoka kuhakikisha kwamba Mtwara yetu inaendelea kuwa salama. Mtwara oye! Kama nilivyosema hapo awali, ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maandalizi ya shughuli hiyo na timu yako, lakini niwashukuru sana watoto wetu wa mashule yote walioko hapa kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Mimi kama kiongozi wenu ngazi ya mkoa nimefarijika sana, na ndio maana nimeungana nanyi, na nimeambiwa baada ya hapa zoezi litakaofuatia ni burudani ya mpira. Kwa hiyo niseme bado tunaenda kumuenzi hayati Baba wa Taifa kwa kuyafanya haya leo kwa siku nzima. Ni jambo jema, tunamkumbuka sana kipenzi chetu Baba wa Taifa letu, na Mwenyezi Mungu tunazidi kumwombea apumzishe mahali palipo salama, na kesho nasi tukienda mbele za Mungu tukakutane naye. Mtwara oye! Mtwara safi! Lakini kwa namna kipekee nishukuru ile hotuba fupi mliounganisha na kutuambia historia ya Mwalimu. Nitapenda sana katika vipindi vyote muwe mkiitangaza na kuisema kabla ya zile vipindi muhimu vya taarifa ya habari, ili watu waendelee kumkumbuka baba wa taifa. Kuna watoto wetu wadogo kabisa wamezaliwa, au wengine hawafahamu kabisa baba wa taifa tunayemwongelea alikuwa na maisha gani, lakini kutumia vipindi kama hivyo wataendelea kujua Nyerere alikuwa nani katika taifa letu.
Ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania, Katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.